Karibu sana mtazamaji wa EATV, huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kipindi cha Mjadala kikiwa kinaangazia masuala mbalimbali ya kitaifa. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia masuala ya kisiasa zaidi. Hivi karibuni msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi alisema ya kwamba ofisi yake imepokea maombi ya usajili wa vyama takriban 18. Vyama vipya vinataka kuingia na vyenyewe katika ulimwengu huu wa kisiasa za Tanzania. Tukiwa tayari tuna vyama 19 ambavyo vimesajiliwa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ni hapo mwakani 2024. 2025 uchaguzi mkuu, rais, wabunge na madiwani. Vyama hivyo kwa sasa vinaomba kujiunga moja kwa moja katika siasa hizi za Tanzania kwenda kuwanadia wa Tanzania ilani zao ili kuingoa CCM madarakani, waweze kuchukua dola na kuongoza nchi, kuwaletea wananchi maendeleo. Swala kubwa ambalo tunakwenda kujiuliza hapa ni kwamba je, hivi vyama, kuwa na vyama vingi kuna tija gani hasa hasa? Kunasaidia nini? Kunasaidia lolote? Tuna vyama 19, wengine huko nao wanataka waingie kwenye hayo hayo mambo. Unakumbuka ile mifano ya mitaani, unakuta kuna duka la mangi, lakini mwingine anataka kuweka duka pale jirani yake. Kunakuwa kuna tija ya aina gani? Mimi ni Samson Charles, karibu sana ndani ya studio. Niko na vijana machachari hapa wa kisiasa. Nitakuwa na Abdul Nondo, huyu ni mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa kutoka chama cha ACT Wazalendo. Huyu hapo unamwona, jirani yake aliyekaa naye anaitwa Engineer Ivan Maganza. Engineer Maganza huyu ni mwenyekiti wa vijana taifa kutoka chama kinaitwa TLP, Tanzania Labour Party. Yuko hapo unamwona. Lakini kutoka chama tawala niko na Emmanuel Pascal Nkuba. Huyu Emmanuel unamwona huyu hapo ni mwenyekiti wa UVCCM katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, UVCCM UDSM Mabibo Hostel. Nikiwalika nyote karibuni sana waungwana.
Asante.
Mtazamaji, naye tunakushirikisha kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter at East Africa TV. Katika moja kati ya kurasa, moja kati ya maoni ambayo yako kwenye ukurasa wetu wa Twitter, kuna mtu mmoja hapa ambaye yeye ametoa maoni yake katika ukurasa wetu wa Twitter. Nikiyapitia anasema kwamba hivyo vyama, yani wingi wa vyama, anasema ni mtaji wa CCM. Huyu hapa akisema kwamba anaitwa Mkakeni at Anashayo1, anasema hivyo vyama ni mtaji wa CCM. Sasa Emmanuel, mimi nataka moja kwa moja nianze na wewe kupitia hii comment. Ni kweli hivi vyama ni mtaji wa chama chako?
Hapana. Katika nchi ya kidemokrasia kama Tanzania, na ukizingatia toka kumeanzishwa vyama vingi vya siasa hapa nchini mwaka 1992, iko haki ya kuanzishwa vyama vya siasa. Na chama cha siasa kinayo ilani yake na kinayo mambo yake mengi ya kufanya. Hakina muda tena wa kuanza kuanzisha chama kingine. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tumejielekeza kwa nguvu zetu zote kwa ajili ya kutekeleza ilani zetu na majukumu yetu na shughuli zetu. Na ukizingatia maoni kama hayo, kwa kweli kwa upande wetu hatuyatilii maanani, kwa sababu vyama vya siasa vinao umuhimu wake.
Okay.
Katika nchi ya kidemokrasia kama hii, vyama vina kazi nyingi pamoja na kuwania dola, lakini vina kazi ya kuwakilisha watu, vina kazi ya kusemea maoni ya watu. Sasa ukija kusema kwamba vyama hivyo vimeanzishwa kwa mgongo wa CCM,
Ni mtaji wa sisi. Hajasema vimeanzisha, amesema kwamba ni mtaji kwenu.
ni mtaji wa CCM, hapa inakuwa bado ni kuwadanganya.
Yaani ni kama ana maana ya kwamba hivi vyama vikiwa vingi vitawachanganya wananchi.
Hapana.
Wananchi wakipagawa hivi watasema bora tubaki tu na CCM.
Unajua katika dhana ya vyama vingi vya siasa, ziko nchi zina vyama vingi kuliko hata sisi, na wananchi kuchanganyikiwa kwenye wingi wa vyama ni kuwadanganya wananchi wenyewe, kwa sababu tunao wananchi wengi sana.
Kumradhi nikuingilie. Unadhani kungekuwa kuna vyama viwili, kungekuwa kuna CCM, Chadema na ACT basi, unadhani ingesumbua kidogo CCM kuliko kuwa na Chadema, ACT, NCCR, TLP, CUF, Jahazi Asilia, CCK, ADC, yani mrundiko wa vyama. Mwananchi akifika pale kwenye daftari la kupiga kura, nadhani kupiga kura kwenye kile kiboksi, sasa anafika mwananchi mwingine anajiuliza, Yani hata anado haipigiki. Kulikuwa vyama vichache vingeipa changamoto CCM.
Unajua kuna kitu lazima tukielewe kama mtazamo wa Chama cha Mapinduzi. Wingi ama uchache wa vyama vya upinzani hauathiri chochote katika msingi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunayo misingi ambayo viwepo vyama 500, viwepo vyama viwili, sisi tuna misingi ya kushika dola miaka yote katika nchi hii.
Ni kwa nini ilikuja sheria ya kukataza vyama kuungana kama Ukawa?
Unajua vyama vya siasa vinaanzishwa kwa misingi ya chama cha siasa husika. Kwa hiyo vinapokuja kuungana vyama vya siasa, hiyo maana yake hatuna sheria inayoguide vyama kuungana kwenye mchakato wa uchaguzi.
Unahisi umoja ni nguvu?
Umoja ni nguvu.
Wakiungana watakuwa wamoja, itakuwa nguvu yao kubwa?
Hapana.
Okay, nitarejea kwa Abdul Nondo. Nondo, hii comment unaionaje ya huyu mwananchi hapa ambayo tumesoma? Anawaambia kwamba huu ni mtaji wenu. Kumekuwa kuna inasemekana kuna hizo hisia kwamba kuna vyama vinaitwa CCMB. Chama chako pia ACT kimeshawahi kuitwa CCMB kwa sababu mmeingia tu hivi kwenye siasa mkaweka wabunge nchi nzima, wagombea nchi nzima, kuliko Chauma, kuliko TLP waungwana hapo mmewakuta. Watu wakasema mmekula fandi kidogo kutoka chama tawala. Unadhani vyama vingi ni mtaji wa CCM kama hii comment inavyosema kwenye Twitter?
Asante, ni dhana ya watu wengi sana, na wingi wa vyama vyetu kwamba vinatija ama vinatija vinatafsirika kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, tafsiri ya kidemokrasia na uhuru. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza inazungumza kwamba mtu yoyote ana uhuru wa kuunda au kuform taasisi ama chama kwa uhuru. Huo ni uhuru. Kwa hiyo mimi sibishi uwepo wa vyama kwa mujibu wa kisheria. Sibishi uwepo wa vyama kwa mujibu wa kidemokrasia. Kila mtu anaruhusiwa kuunda chama. Lakini tunakuja kuna hiyo dhana ya logic kwamba kuna mantiki. Naweza nikasema kuna mantiki kama vyama hivyo vitate, kwa sababu katika nchi ambayo modern democracy, katika nchi ambayo ina demokrasia ya uwakilishi, vyama vya siasa ni nyenzo muhimu sana katika kuimarisha demokrasia ndani ya nchi. Kwa mimi naamini katika hiyo dhana kwamba uwepo wa vyama ndani ya nchi ambayo ina mfumo wa demokrasia ya uwakilishi, yani representative democracy, ni dhana, ni nyenzo kubwa sana ya kuimarisha demokrasia. Lakini vyama hivi vinavyoundwa ni lazima viwe vyama vya siasa. Sisi ACT kulikuwa na hizo dhana mwanzo kwamba chama chenu CCMB kwa sababu mmeingia mmeweka wabunge wote. Sasa unaposema mmeingia mmesimamisha wabunge wote, mmeingia mmeenda kutafuta wanachama chini, unawezaje kusema chama hichi kinatumika na serikali? Kwa hiyo dhana ya chama kutumika na serikali na chama kutotumika na serikali inakuja kuna dhana mbili, kuna dhana mbili muhimu sana. Dhana ya kwanza, kama chama kinatengenezwa leo kinakuwa na zile sifa za chama cha siasa. Sifa za chama cha siasa zipo nne, nitazitaja.
Sawa.
Sifa ya kwanza, chama hicho cha siasa je, kina autonomy? Yani ni chama ambacho kinaweza kikawa huru kufanya maamuzi yake, vikao vyake. Kuna ile intraparty democracy, vyama vinafanya maamuzi yake kupitia vikao vyake. Je, chama hicho cha siasa kina, tunasema party structure, kina mifumo ya chama kuanzia ngazi ya juu mpaka chini? Je, chama hicho cha siasa kina coherence? Mnaweza mkapishana ndani ya chama na mkatatua migogoro yenu bila changamoto yoyote? Je, chama hicho cha siasa ni party root in society? Chama hicho kipo kwenye jamii? Kwa chama kikitimiza vigezo hivi, hata vigezo vitatu, na ikiwa inaenda kutimiza vigezo vyote hivi vinne, huwezi ukakiita hicho chama ni CCMB au ni chama kinachotumika. Sasa sisi ACT tuliondoka kwa chama hiyo dhana kwamba hicho chama chenu mmekiunda 2014 na mmepata uwezo wa kwenda chini kutengeneza chama.
Okay.
Hiyo ya kusema sisi ni CCMB inajifuta kwa sababu kinaonekana hichi ni chama ambacho ni institutionalized political party, ni chama ambacho ni chama cha utaasisi. Sasa vyama vinavyotumiwa ni vyama gani? Vyama vinavyotumiwa ni vile vyama ambavyo vinaanzishwa, alafu vikishaanzishwa havina party structure, havina wanachama, havina membership base.
Lakini sikatishi, wakati unaendelea ukisema vina wanachama, sheria inasema karibia kila mkoa muwe na takriban watu 200.
No, Dhana, tunapozungumzia dhana ya chama, tunazungumzia chama cha siasa, alafu tunazungumzia chama cha siasa taasisi.
Ni wanachama.
Chama ambacho kina vigezo cha kuwa chama strong. Tunasema institutionalized political party. Kwa hiyo vyama ambavyo tunavizungumza hapa ambavyo vipo ambavyo vinafanya kazi kama vyama vya siasa, ukiangalia hapa uwezo kwa vyama vya upinzani havizidi vyama viwili. Yaani utakuta ACT, Chadema,
CUF kwa mbali pale wanakuja.
CUF kwa mbali ambayo inapotea potea, utakuta NCCR na yenyewe ndio inaelemea elemea.
Chauma inakuja na ubwabwa sehemu fulani inatulia.
Kwa hiyo issue ambayo tunaizungumza hapa kaka Samson ni kwamba vyama hivyo vinavyoundwa, mimi sikatai vyama viundwa, lakini vikishaundwa viwe na sifa ya kuwa chama cha siasa kwa kutimiza hivi vigezo nilivyokutajia.
Unadhani tuna vyama ambavyo havina sifa ya kuwa vyama vya siasa kati ya vyama
Kuna vyama ambavyo havina sifa ya kuwa vyama vya siasa, vimeshasajiliwa na havina sifa kwa mtazamo wangu.
ambavyo vimeshasajiliwa kwa mtazamo wako?
Kwa hiyo mfano siwezi kavitaja, lakini vipo hapa, nitakutaja vitatu vinne, afu nitauliza ile swali, nitalipose. Mfano kuna chama kimesajiliwa mwaka 1993, Union for Multi-Party Democracy, UMD. Mnakijua kimefanya nini? Kina wanachama wapi? Kwa hiyo chama ili kionekane ni chama cha siasa lazima kiwe na hivyo vigezo ambavyo nimekutajia. Kwa hiyo hata hivyo vyama vinavyoundwa kama vitakuja kufanya kazi kama chama cha siasa, kuhakikisha kwamba wanaisimamia serikali kikamilifu, serikali iwajibike, wanatengeneza structure za chama chao, wanakuwa na mifumo mizuri tunasema intra-party democracy katika vyama vyao, kunakuwa na demokrasia na kufanya shughuli zao, wanakuwa na uwezo wa kusimamisha wagombea, wanakuwa na structure ya uongozi, wanakuwa na uwezo wa kuvumiliana ndani ya chama. Tunasema hivi ni vyama ambavyo vinastahili kuwepo kwa sababu vitasaidia kuimarika kwa demokrasia. Lakini tukiwa na vyama ambavyo vyenyewe vimeingia ni vyama rafiki vya Chama cha Mapinduzi, vinatumiwa kutoa mawakala wa uchaguzi kipindi cha uchaguzi, ni vyama rafiki Chama cha Mapinduzi, vinatumiwa kuhalalisha state agenda, vinatumiwa kuhalalisha maamuzi ya serikali ili serikali iseme vyama vya siasa vimeunga mkono, na unakuta ni vyama 15 vya siasa vilivyosajiliwa vinasimama vinasema tunaunga mkono serikali, haya maamuzi ni sahihi. Kwa mtu ambaye sio Mtanzania ambaye yuko nchi nyingine, akiangalia atasema kumbe haya maamuzi ni sahihi, ni legitimate, yameungwa mkono na vyama 15. Lakini vyama hivi 15 viulize, havina hata mwenyekiti wa mkoa.
Sawa.
Big problem.
Hebu kwa nimsikilize mwenyekiti wa vijana kutoka Tanzania, chama cha Tanzania Labour. Wewe upi ni mtazamo wako kuhusiana na ujio wa vyama vingine vingi vya siasa? Watu wameapply tena, wanataka kuanzisha vyama. Kuna tija hususan kwa vijana ambao wewe ni mwenyekiti wa vijana TLP.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako. Kwanza niende kwanza kwenye definition, maanake lazima tujue tunaongelea kitu gani. Tija ya kuwepo kuanzisha vyama vingi vya siasa, umeelewa? Kidemokrasia, taifa letu naamini kwenye demokrasia. Kwa hiyo unaposema chama kinaanzishwa cha siasa ni 100%, yani 100% kwamba hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Yaani katika lugha ya kawaida tu, kama nchi inaenda kwenye demokrasia, na sisi kipimo chetu kikubwa ni kama vyama vinaweza kuanzishwa vingi na haviwezi kuzuiliwa. Lakini nini maana vyama vya siasa? Vyama vya siasa kazi yake kubwa, unajua kwa Tanzania nilikuwa namsikiliza Bunondo, umeelewa? Anasema vyama ambavyo viko serious, umeelewa? Tanzania tuna tatizo moja. Ndio maana Tanzania nakwambia jinsi ilivyo mfumo wetu wa vyama vya upinzani, huwa kuna chama kina operate kwa miaka 5 au 10, baada hapo kinaibuka chama kingine kinakuwa kina nguvu. Ukirudi kwenye uchaguzi wa mwaka 95, tulikuwa kuna chama kinaitwa NCCR Mageuzi. Ndio chama kikuu cha upinzani kilichoanza, kilitikisa sana. Kipindi kile Mrema akiwa ameenda kugombea urais na alipata kura nyingi sana. Tulienda nacho, baadaye kilikuja kilianza kushua nguvu. Kikaja chama kinaitwa CUF. Lipumba alifanya siasa kubwa sana katika nchi hii. Kila mtu alimfahamu Lipumba, Profesa Lipumba. Chama kilienda, baadaye kikaanza kupotea, kikaja Chadema. Chadema kikaenda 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 kikaenda, baadaye ndo kukawa kuna misuguano. Nadhani misuguano ya Chadema ndo yalizalisha chama kinaitwa ACT, kilisajiliwa mwaka 2014. Baada ya Zitto kuwa amefukuzwa chama cha Chadema akaondoka, akaenda kuanzisha chama chake kinaitwa ACT. Baada ya hapo Nondo naye akatoka chuoni, baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa vijana. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye kazi ya vyama vya siasa, kazi yake moja ni kutoa chachu au kutoa mawazo mbadala kwa niaba ya wananchi ili kuisaidia serikali kuleta maendeleo kwa wananchi. Kazi moja ya chama cha siasa ni kufanya kazi Ya kuishauri serikali iliyopo madarakani, haijalishi hiyo chama gani, ACT wakiwa madarakani, vyama vingine vinabaki, kazi yake kubwa ni kuishauri serikali iliyopo madarakani ipitie njia gani kuweza kufanya nini, kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini kwa Tanzania sasa, dhamira iliyojengeka Tanzania ni kwamba chama cha siasa ni kwamba kinasuka yani kazi yake kubwa ni kutafuta dola. Umenielewa?
Ha?
Kazi yake kubwa ni kutafuta dola.
Sio kuishauri serikali.
Sio kuishauri serikali wala sio kuifanya serikali, kuiwajibisha serikali iweze kuletea wananchi maendeleo yake. Kwa nini nakwambia hiyo kauli? Nitakwambia. Kazi ya chama cha siasa ni kweli, kazi yake moja ni kusaka dola. Lakini kazi kubwa ya chama cha siasa duniani kote, na nitakutolea mifano hapa kidogo ili tuende sawa.
Wakati unaendelea, TLP ina mpango wa kuchukua dola.
Ndio. Mpango upo kabisa mkubwa kuchukua dola. Kwa nini nakwambia hivyo? Alichoongea nani ndugu yangu Nondo, kimoja naweza kumuunga mkono. Chama chochote ili kioperate lazima kiwe kina base huku chini. Kwa sababu huku ngazi ya taifa ni sehemu tu ambako ni ndogo sana. Kwa hiyo chama cha siasa kama hakijajenga taswira ya kusema chenyewe kisaidie wananchi, lakini kazi yake kubwa ikataka kuchukua dola, ndio itafika sehemu ukiona jambo lako halitimizwi utataka kushika mtutu. Leo nakutolea mfano mmoja. Kwa Tanzania sasa, nakwenda kwenye swali lako. Kwa sasa hivi vyama tulivyopo, mimi kabisa nikiwa mwenyekiti wa vijana TLP Taifa, sioni kama kuna haja ya kuanzisha chama cha siasa. Yaani sioni kama hiyo haja ipo. Hivyo vyama wanavyosema 18 vinataka kuapply, sioni kama kuna tija. Na naongea katika hili kwa sababu moja tu, vyama vilivyopo hadi sasa hivi havifanyi kazi zake inavyotakiwa. Katika hili naungana na Nondo. Havifanya kazi.
No.
Okay, naomba niendelee.
Asiungani na mimi kwamba nimesema vyama vilivyopo havifanyi kazi.
Umesema kwamba havina base chini.
Nimesema kuna vyama vichache sana vinavyofanya kazi yake kama vyama vya siasa.
Ehe. Kwa hiyo vingi havifanyi.
Alafu kuna vyama vingi havifanyi.
Havifanyi. Na hiyo ndio concept yangu.
Na hivyo vichache vya upinzani unakuta kama ni viwili, vitatu.
Hapo hapo Magashule. Naomba niendelee, naomba niendelee. Kwa hiyo naomba nifike, naomba niendelee.
Anikoti vizuri.
Na mruhusu umkoti vizuri.
Nimkote vizuri.
Nikoti vizuri.
Okay, sawa, rudi.
Ni vyama vitatu viwili vinavyo, nani ni vitaji.
Ndio.
Vyama vya upinzani vinavyofanya kazi kama vyama special vya upinzani ni ACT na Chadema.
Ndio. Ndio. Ndio.
ACT sisi ndio tunakuja kwa kasi sana, na nitakusimulia hapa kwa nini tunakuja kwa kasi.
Okay, naomba niendelee na point yangu.
Ngoja
Sisi ndio tuna sifa, naomba nimalizie.
Haina Sasa.
Sisi ndio tuna sifa ya chama cha upinzani, yani zile criteria 4 ambazo nimekutajia. Nimetaja coherence, nimetaja autonomy, nimetaja organization structure, nimetaja party roots in society. Chama chetu sisi ACT kina sifa na kimeanzishwa mwaka 2014.
Chadema inapotea.
Siwezi nika comment, lakini nazungumzia chama chetu kina sifa hizo na kimeanzishwa mwaka 2014.
Okay.
Sasa imagine chama ambacho kimeanzishwa mwaka 2014 sasa hivi kinakuwa ni chama kikubwa cha upinzani cha pili. Baada ya miaka 5 mbele unakiona wapi?
Nondo naomba nani za Maganza.
Kwa hiyo nilikuwa nataka anikoti vizuri.
Unamweka sawa.
Okay.
Engineer nisamee, narudia kwako kwa sekunde kadhaa.
Sasa.
Unaona hii misuguano hii ni TLP ni ACT. Nyie ndio mnachekelea sasa.
Sisi Chama cha Mapinduzi,
Mnachekelea yani kama hivi yani.
sisi kawaida yetu ni kuona chama chetu kinaenda mbele zaidi kwenye misingi yake.
Nimekuuliza hivi, mkiona kama hivi si mnachekelea?
Hiyo ni kawaida ya kila binadamu.
Sawa.
Okay, narudi kwenye concept.
Engineer alikuwa anaendelea.
Nilikuwa naenda kujenga hoja kwamba vyama vyote vya siasa huwa vinaanzisha vina milengo. Ukienda mataifa makubwa sana, unaweza kaenda kama kwa mfano USA, Marekani. Utaona kuna Democratic na kuna Republican. Umeelewa? Mara nyingi kwenye vyama vya siasa, na katika hichi kitu ndio kinachokuja kutuchanganya. Yaani kuna kitu kinaitwa left wing na kuna right wing. Umeelewa? Yaani kuna watu wanaoamini mlengo wa kushoto na mlengo wa kulia. Umeelewa? Umeelewa vizuri?
Nakusoma.
Mlengo wa kushoto ni ile imani ambayo ya chama cha siasa inaamini kwamba, umeelewa, wanajiitaga all for one. Yaani kitu chote kinakuwa kinafanyika kwa jamii. Yaani kwa mfano kama ni ardhi, tunakuwa tunamaanisha kwamba ardhi yote iliyo Tanzania inufaishe kila mtu mmoja, yaani mtu yoyote aliye Tanzania anufaike na ile ardhi. Kama ni hospitali, kila mtu ana haki ya kupata hospitali. Hiyo ni kwa upande wa nini? Wa kushoto. Lakini wa kulia tunaamini katika kitu kimoja kwamba ndo hiyo kwenye kulia, mfano wa Tanzania, mfano mzuri ni Chadema. Wanaamini kwamba sio lazima serikali ifanye kila kitu. Tunaweza tukagawa majimbo, labda tukawa na jimbo kama kule Marekani. Unaona kama labda hapa Kinondoni, mkaa kutokana na nature yenu ya ile eneo, mkatunga hata sheria zenu zikawa zinaweza kujibili kwamba ukifanya hapa kosa fulani unaweza toka fungwa miezi 6. Ila ukienda Dodoma labda kosa hilo hilo ukilifanya huwezi kufungwa miezi 6. Ni kosa tu ambalo unaomba msamaha yanaisha. Kwa hiyo kwa nini tunachanganyana? Vyama hata vianzishe 600 hapa Tanzania. Nikiuliza mtu yoyote mwenye chama cha siasa, nimefanya hili jambo kazi kubwa sana. Mimi siasa sijaanzia hapa kwenye chama cha siasa cha TLP, nimeanzia toka vyuoni. Umeelewa? Kinachotuongoza hapa ni vitu viwili tu kwenye siasa. Kuna mlengo wa kushoto, kuna mlengo wa kulia na kuna mlengo wa katikati.
Katikati ni kama nchi kama Canada yenyewe inaamini kwamba sio kila kitu lazima ifanye serikali, unaweza ukaleta na private sector zikafanya kazi pamoja. Sasa kwa
Dakika moja.
Tanzania, kwa nini tunaanzisha vyama vya siasa vilivyopo vyenyewe? Umeelewa? Kwa mfano nikisema leo ACT wanaamini katika mlengo upi, utaona mlengo wanaoamini hata na maamuzi wanaoyafanya saa nyingine yanaleta contradiction. Ukifanya Chadema hivyo hivyo, ukienda kuna mlengo wanaoamini na kuna vitu wanaofanya viko tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokiona, hoja kubwa inayotakiwa kuwepo ni vyama vitambue vinasimamia katika mlengo upi. Baada ya hapo tufanye kazi yetu kubwa, ikiwepo kuisulubu serikali ilete maendeleo kwa wananchi, lakini sio kutaka kushika dola tu.
Sawa.
Hiyo ndio comment yangu.
Aha. Mnahitaji vyama kama TLP ambavyo lengo lao sio kushika dola peke yake, ni kuwashauri.
Dhana ya vyama vya siasa, kama nilivyosema hapo awali, chama cha siasa kina kazi nyingi sana, sio moja. Lakini kazi kubwa ya chama cha siasa na lengo kubwa ni kushika dola. Hilo ndilo lengo kubwa la kila chama cha siasa.
Kwa hiyo hiki unakionaje TLP? Akiwatikisi kwa sababu inaonekana wao wamelenga kuwashauri tu. Na unakumbuka marehemu Dr. Mrema siku moja kwenye kampeni akiona hayati Magufuli aliwahi kusikika na waambia wanachama wake, urais peni huyu, ila vunjo hapa ni ubunge nipe mimi. Si mnachekelea mkisikia vitu kama hivyo?
Sana kabisa.
Si uliona ile kauli? Unasemaje?
Nasema hivi,
Mnahitaji vyama kama hivi ili muendelee
sisi, unajua sisi Chama cha Mapinduzi ni chama mlezi wa vyama vyote, kwa sababu unapozungumzia mambo ya kuleta vyama vya siasa, sisi ndio tuna injinia hata mambo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo hata hivi vyama vingine 18 sisi tunasema vije tu, ili mradi viko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu
Swali langu Emmanuel, nimekuuliza mnahitaji vyama kama AC, kama TLP hapa ili washauri, sio ichukue dola.
kabisa, kwa sababu unajua, nikupe mfano mmoja. Kazi ya chama ni kuchukua dola ikiweza, lakini sio hiyo tu, inaweza kushauri serikali, inaweza kuwakilisha maoni ya wananchi, inaweza kulea viongozi vijana, inaweza kufanya kazi nyingine zote. Lakini swala la kuunga mkono kama ulivyosema story hiyo kidogo, unajua sio sisi tu. Chama cha siasa kinakuwa na ilani. Katika ilani yenu kama kuna jambo serikali imelifanya, kuna haja ya kubisha. Ndio maana tukienda kule India kuna chama kama RSS kinaunga mkono maono ya chama kikubwa BJP, kwa sababu katika ilani yao kuna vitu vimeendana. Sasa ndo anachokisema chama cha siasa, kwa muda ambao imani yao au itikadi yao, kuna muda maono yao yameendana na serikali, hakuna haja kupinga. Lakini kwenye sehemu ambayo wanahitaji kushauri ni sawa washauri.
Ili swala no
Kwanza nimweke sawa kaka Samson, samani.
Naam.
Usi unapenda kutumia neno kuchukua dola. Wewe uchukui dola. Unaomba ridhaa upate mamlaka kutoka kwa wananchi. Na ndio maana tunasema tunapaswa tubadilishe mifumo ndani ya nchi yetu. Unamsikia hata akizungumza huyu kijana wa Chama cha Mapinduzi. Anasema sisi ndio tuna engineer, sisi ndio ni. Ndio maana tunataka tubadilishe mifumo ya nchi. Kisiwe ni chama ambacho kinataka kukaa madarakani na kutumia mwanya ule wa kukaa madarakani kuwa na sheria zinazowafavor wao. Ndio maana anasema tuna engineer, na nakubaliana na yeye kwa sababu hata mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1992 ilikuwa ni imposed, wali impose wao. Na wao ndio walikuwa the game changer. Walikuwa wanaamua kwamba tuwe na mfumo wa vyama namna gani, tuone demokrasia namna gani ili visitusumbue. Na ndio maana leo brother tunalia tubadilishe hii katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hii katiba ya chama ya mwaka 1977 ambapo kuna vitu viko humu ndani ya katiba hii. Ukienda kusoma katiba yenu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 1977, mambo ya humu kwenye katiba yapo mule, kwa sababu waliotengeneza katiba ya Chama cha Mapinduzi, ile kamati ya watu 20 ndio iliyogeuzwa ikawa kamati ya kutengeneza na kuandaa katiba. Ndio maana tunataka katiba mpya ili tuondokane katika mawazo ambayo unayo. Sasa mimi niongezee hapo kidogo kaka Samson. Wametaja majukumu ya vyama vya siasa. Na mimi nakubaliana kabisa kama vyama hivi 18, na ni kweli haijawahi kutokea vyama 18 kutaka usajili. Kama vyama hivi 18, mimi naamini ni demokrasia, ni uhuru. Kama vitasajiliwa kaka Samson kuja kufanya kazi yake madhubuti kama vyama vya siasa, there is no problem. Lakini kama vitasajiliwa kuja kuwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi, mawakala wa state, havitadumu, vitakufa, kwa sababu vyama hivi vinadumu na kuimarika pale ambapo vinapata the popular legitimacy, vinavyopata kukubalika na wananchi. Mfano chama chetu ACT, mmetaja sijui vyama hivi, sasa hivi hakuna vyama vinavyofanya kazi ya chama cha siasa. Kuna kazi ya vyama vya siasa, kazi ya vyama vya siasa na kazi nne nitazitaja hapa moja, Kwa mujibu wa waandishi mmoja anaitwa Lapparambori. Moja, kuifanya serikali iwajibike, yani accountability. Lakini mbili, interest articulation and aggregation, kusemea changamoto za wananchi na kutoa mapendekezo, kushauri, kukosoa na kutoa njia mbadala. Lakini nyingine ni kuhakikisha chama hichi kina form serikali kwa kushiriki chaguzi, kutengeneza chama mpaka ngazi za chini ili kupata ridhaa ya wananchi na kuja kutengeneza serikali. Sisi hiyo kazi, kaka Samson, tunaifanya 100%. Sisi tuna baraza kimvuli, chama cha ACT Wazalendo. Baraza kimvuli hili tunaisimamia serikali, tunatoa njia mbadala na tunaishauri serikali, tunaikosoa serikali, tunawaambia wananchi kama tungekuwa sisi tungefanya hivi. Sisi ndio chama ambacho tunaamini hata kwenye itikadi yetu. Ukiangalia itikadi yetu sisi ACT Wazalendo Democratic Socialism, ujamaa wa kidemokrasia, hata ukisoma tunayoyaamini katika azimio la Tabora, tumezungumza sana sisi kuhusu masuala ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hata maamuzi yoyote serikali wakifanya kuhusu hifadhi ya jamii, wanajua hapa ACT watakuja kutukosoa kwa sababu hili ni jambo ambalo ACT wanalipinga. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema clear defined ideology katika chama ambacho kinakwenda kuwa na clear defined ideology ni chama cha ACT Wazalendo.
Maganza, mimi nataka nikuulize swali wakati anaendelea.
Sawa sawa, ina shida.
Unajua huyu na yeye anataka dola.
Ndio.
Okay, wanataka kuingoa CCM madarakani, anataka kuwatumikia wananchi.
Ndio.
Mpinzani, mpinzani. Kuna wapinzani wengine wa studio ingetosha ningeweka hapa.
Ndio, ndio.
Sasa nyinyi mbona kama amuone kwamba mnasigana na kuendelea kutoa faida huku?
Nashukuru sana. Nondo kauli yake ya mwisho ameeleza kazi ya chama cha siasa, kukosoa, kushauri. Nilitaka aende huko. Umeelewa? Mimi na mimi pia yule wa CCM labda ni koti tofauti. Sijasema chama chetu hakitaki kushika dola. Nimesema hivi, vyama viko 18, tuchukue sasa hivi vipo 19 ambavyo vimesajiliwa usajili wa kudumu. Kwa namna yoyote ile, uchaguzi hata ufanyike vipi, hata aje asimamie malaika. Umeelewa? Chama kimoja ndo kitashinda. Tunakubaliana? Kwa hiyo, kwa nini nasema vyama vya siasa vina kazi ya kuwajibisha serikali? Chama cha Nondo kinapokea ruzuku, japo ni kidogo sana na uhakika. Chadema wanapokea ruzuku. Yani kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, Tanzania inatoa sio chini ya bilioni 19 kwa bajeti kwa ajili ya kufanya nini? Kuvipa nini ruzuku vyama vya siasa. Vyama vya siasa vinapewa ruzuku sio tu kwamba vikashiriki uchaguzi, vinapewa ruzuku kwa sababu vinafanya kazi ya wananchi. Pale serikali inapokosea, kama alivyosema kama waziri wa kivuli labda wa maliasili, kuna kitu kimefanya serikali, tunapigia kelele kwamba serikali hapana, hii iko tofauti. Na mimi ninavyoongea swala la ushirikiano, mimi sio sema namuunga mkono CCM. Katiba yangu hii hapa, ibara ya 29 inaniambia kwamba chama cha TLP, Tanzania Labour Party, kitadumisha ushirikiano na chama chochote cha siasa nchini na duniani kwa malengo ya kudumisha undugu katika jamii na Watanzania, amani duniani kote. Mimi naamini katika mlengo ambao CCM nao wanauamini. Umeelewa? Lakini kuna miaka mingi tulikuwa tunasimamisha ugombea urais. Kwa mfano 2000 na 2000 tulisimamisha, 95 tulisimamisha, lakini mwaka ambao alikuja kugombea Magufuli, wakati tunaandaa sisi ilani yetu sisi tunaitoa kabla ilitoka ya kwetu kabla itoka CCM. 100% mambo tulikuwa tumeandika ndio walikuwa wameyafanya nini Magufuli. Tukasema sasa hatuna haja ya kusigana, maadamu anaenda kutimiza kile kitu ambacho kiko sawa. Katika level ya bunge tuliona kuna kasoro, tukasema huku tutasimamisha wagombea. Kwa hiyo sisi kuwaunga mkono sio kwamba tunaunga tunapenda tu kama tulienda kunywa chai. Ipo kwenye ibara yetu ya katiba, ibara ya 29. Kwa hiyo ibara ya 29 inasema ushirikiano wa vyama.
Kwamba isome tusikie.
TLP itadumisha ushirikiano wa chama chochote chochote cha siasa nchini na duniani kwa malengo ya kudumisha undugu katika jamii ya Tanzania na amani duniani kote. Hii maana yake kama mtu anaamini anachoamini, kama tunaamini tunasukumiza gari liende mbele, mwenzangu akaja akanisukumiza tunaenda mbele, kuna haja gani kwanza kupigana naye? Shida yetu kubwa tunachotaka sisi hapa, nikasema tusimamie katika ile misingi ambayo tunaitaka. Hivi vyama vilivyopo naweza kubaliana, kuna vyama vingi havifanyi kazi yake. Hivi 19 ambavyo vipo. Kwa hiyo ni ofisi ya msajili kazi yake kubwa. Nimesikia juzi ametoa tamko msajili kwamba kuanzia tarehe 23 mwezi huu Julai ataanza uhakiki mkubwa wa vyama vya siasa kuhakikisha vinafanya kazi.
Ndio.
Vyama vya siasa lazima vihakikishe kwamba vina ofisi, vina wanachama 200 angalau kila mkoa, maamuzi yake hayasigani kama alivyosema ndugu yangu hapa hivi. Lakini jambo lingine kubwa kuhakikisha kwamba haviwi sehemu ya kuleta vurugu katika jamii, lakini pia vihakikishe vinafanya kazi yake kuishauri serikali. Sasa Tanzania ukifika sehemu ukaishauri serikali, kwa mfano labda kuna jambo fulani ukasema hili serikali imefanya vizuri, unatumiwa na CCM. Na ndio maana hata ACT walishaingia kwenye huo mtego kwamba nao walikuwa wanatumiwa na CCM. Kwa hiyo tufike sehemu vyama kila mtu asimamie.
Sasa uwe clear vizuri, kutumiwa namna gani?
Ulisema kwamba mlikuwa CCM.
Sisi tunashauri, sisi tunakosoa na tunatoa njia mbadala.
Awali mlikuwa mnajulikanaje? Awali mlikuwa mnajulikanaje?
Subiri.
Watu walikuwa wanasemaje? Watu walikuwa wanasemaje?
Watu kipindi chama kinaundwa wakasema nyie mmepewa, kumbe kipindi hicho.
Kinaanza. Na mimi naongelea kipindi chama kinaanza, siongelee sasa hivi.
Wajibu wetu sisi nadhani unafahamu. Tunashauri, Tunakosoa na tunatoa njia mbadala. Tukiwa tunawaambia wananchi sisi tungefanya hivi, tukija kwenye uchaguzi mtuchague sisi tufanye zaidi ya hawa.
Kwa hiyo jambo la kushika dola na vitu kazi zingine zipi ni nyingi? La dola ndo la kubwa au vingine ndo vingi?
Unapofanya jambo kuiwajibisha serikali, unapoikosoa serikali na kuionyesha njia mbadala, is in process ya wewe kutengeneza legitimacy kwa umma kwamba wewe ungekuwepo ungefanya hivi.
Ndio.
Na ndio njia hiyo ya kushika dola, kwa sababu njia ya kushika dola ndio yani lengo la kutengeneza serikali ni lengo kuu la chama, alafu kunakuwa na malengo mengine madogo ambao haya malengo madogo, namalizia, haya malengo madogo
Samson, sorry, na swali kidogo kama unaweza kuniruhusu. Sasa.
Nataka niende mapumziko,
ndio hiyo ndio
Ya, na swali langu nikaomba.
alafu tunarejea tu muda mchache ujao, kwa sababu hapa mnachofahamu nampa tu kicheko mwana CCM hapa.
Okay, sasa. Okay, sasa.
Anaona
nilikuwa nataka nimalizie kaka Samson dakika moja.
Hapana, alafu sisi sio kwamba tunashindana CCM, kwa sababu ACT nao wanataka washike dola na TLP wanataka washike. Kwa hiyo sisi hatushindana
Kwa hata wao
kwa
serikali, sisi wenyewe
wanashindana pia.
Kaka Samson nilikuwa nataka nimjibu.
tunashindana, washindana. Ndio maana Nondo hayupo TLP na mimi siko ACT.
nawapa muda, nina muda mchache sana ninarudi, muda mchache sana.
Nilikuwa nataka nimjibu hivi. Okay.
Asante, asante.
Na mtazamaji, muda mchache ujao tunarejea.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Dennis Chisaka,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kuna haja ya kuwa na vyama vingi sana vya kisiasa, ndio mjadala ambao unaendelea. Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo, yuko hapa. Anataka kutoana meno na Engineer Ivan Maganza, mwenyekiti wa chama cha TLP Taifa, mwenyekiti wa vijana kwenye hicho chama. Lakini kutoka Chama cha Mapinduzi, chama tawala, yuko Emmanuel Nkuba, mwenyekiti wa UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yuko hapa. Anaangalia vijana wake venye kitu venye wanafanyanga hapa. Kwa hiyo
Nilikuwa nataka niseme kitu kaka Samson. Nilikuwa nataka nieleke sawa kwamba sisi tunafanya kazi ile ambayo chama cha siasa inapaswa kufanya, kuikosoa serikali, kutoa njia mbadala, kuiwajibisha, kuhakikisha tunatetea maslahi ya wananchi na kuhakikisha tunatafuta uungwaji mkono wa wananchi ili tuweze kupewa mamlaka ili kuweza kuwaongoza na kushika madaraka. Sasa nakuja kwenye suala la msingi sana. Vyama hivi kuundwa, kama nilivyozungumza, mimi naweza kusema sio shida vyama hivi kuundwa kwa mujibu wa demokrasia, uhuru, lakini pia kama vitakuja kufanya kazi kama vyama vya siasa, lakini kama vitakuja kufanya kazi kama mawakala wa Chama cha Mapinduzi, vitakosa uaminifu na vitapotea kabisa kama vyama vingine vilivyo.
rudia tena, tuna vyama ambavyo unahisi ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi.
Kuna vyama ni mawakala wa vyama Chama cha Mapinduzi sasa hivi.
Una swali kuhusiana na hii hoja?
Nina swali.
Muulize swali Nondo.
Unajua Abdul Nondo anatumia nguvu kubwa sana kutetea chama chake. Ndiyo maana hata watazamaji kama wamenotice hapa, kabla hata hujamfikia amesha, kwa hiyo yeye ndo ameshaingia kwenye mara nyingi zaidi.
Muulize swali. Muulize swali kuhusiana na hiyo hoja.
Hiyo hoja yako, mbali na kwamba hauna uhakika, mbali na kwamba hauna uhakika kwamba kuna vyama ni mawakala wa CCM.
Niulize kwanza.
Je, unaueleza vipi umma kwamba chama chako sio kwa mlengo wa sifa ambazo hivyo vyama vinavyo?
Good. Swali zuri sana. Wow. Moja, nimetaja kriteria za chama. Kriteria kuu za chama tunasema ni value and stability. Lakini kriteria zingine nilizozitaja ni coherence, chama hicho kinawezeje kufanya maamuzi yake bila kupishana na changamoto zote. Sisi ACT tunayo. Party structure. ACT tuna party structure mpaka ngazi ya chini. Lakini jambo lingine, party in society. Chama chetu kipo mpaka chini kule, chini kwa watu kipo. Jambo lingine, tunafanya kazi yetu kikamilifu kuisimamia serikali, kuipa njia mbadala, kuikosoa na kuipa mawazo mbadala ya kufanya. Vyama hivyo ninavyosema vinatumika na tukienda kuna uchaguzi, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize.
Kwa hiyo unamaanisha vyama vyote ambavyo havina hivyo sifa ni mawakala?
Kwa hiyo tukienda kuna uchaguzi tunasimamisha wagombea mpaka ngazi ya chini. Sasa vyama hivyo ambavyo nimevitaja havina sifa. Hivyo vyama havina party structure. Hivyo vyama havina coherence, havina uwezo wa kukaa kufanya maamuzi ndani wakapishana bila changamoto yoyote. Hivyo vyama havipo chini kabisa huko. Hivyo vyama havina uhuru wa kufanya maamuzi wenyewe mpaka viulize kama haya maamuzi ni sahihi sio sahihi kwa ushahidi huu. Vyama hivi vimekuwa vikitumika. Kuna uchaguzi, unakumbuka kuna vyama ni vyama rafiki Chama cha Mapinduzi, wanakisaidia Chama cha Mapinduzi kwenye uwakala. Unakuta ni chama ambacho labda EFP au ni chama chochote mfano, unakuta chama hicho Kinakuwa wakala wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine unakuta hicho chama vinatumiwa kuhalalisha maamuzi ya serikali. Serikali inafanya maamuzi au maamuzi, kuna vyama imara wanapinga maamuzi ya serikali, lakini kuna vyama vile ambavyo ni vingi vinavyotumika, wanakusanyana, wanafanya mkutano wa vyombo vya habari, wanasema sisi vyama 15 tumeridhia maamuzi haya ya serikali ni sahihi, tunaunga mkono 15%. Kwa hivi ni viashiria tu kwamba hivi ni vyama ambavyo vinatumika na state.
Nampa nafasi mwenyekiti. Naam mwenyekiti.
Abdul Nondo kwanza anaingilia uhuru na mawazo ya vyama vingine. Unajua tunaposema chama cha siasa kimeamua kuridhia uamuzi wa serikali, huo ni uhuru wa chama hicho, sio uwakala.
Kwa mfano kwa TLP
Kwa sababu chama kinachosema kwenye hili tunaridhia ni uhuru wa chama kile, sio mawazo ya Nondo.
Ngoja nimsikize na Maganza.
Hakuna chama kinaweza kuendeshwa kwa mawazo ya Nondo kwamba kuunga mkono ni dhambi.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Kuna hoja nitaka nijenge hapa hivi.
Maganza ni
Unakumbuka nitolee mfano ambao upo nje kidogo. Alafu najenga hoja. Umeelewa? Juzi kuwa kuna kikao. Kuwa kuna issue ya bandari. Walialikwa ACT. Unakumbuka kauli ilitoa Dr. Slaa. Alisema Watanzania tukiacha unafiki hatutoingia madarakani. Yaani ni kwamba Chadema, yani kupitia Chadema mkutano wao ule, umeelewa? Waliamini kwamba hawa ACT ni wanafiki kwa sababu walialikwa na walikiri kabisa wanaenda kwenye mkutano. Dakika za mwisho hawakuhudhuria. Wakasema kama tusipoacha unafiki hatuwezi kushika dola. Kwa hiyo mimi nilikuwa natolea tu mfano.
Naomba niweke clear.
Kwa maana hiyo, umeelewa?
Naweka clear.
Kwa maana hiyo umeshaona kwamba hata vyama sisi wenyewe vya siasa ambavyo tunasema upinzani tuna na yeye anaunga, tunasigana,
Hata yeye anaunga mkono kwenye hili. Ameunga mkono.
Naomba niweke clear. Naomba niweke clear.
umeelewa, tunasigana. Kwa hiyo ninachotaka niweke clear, naomba ni muda wako na nilindie.
Maliza.
Jambo la msingi liko hivi, kwenye hivi
Naomba niweke clear kidogo.
Utaweka
vyama 18 mimi naenda kuambia vyama 18, na mimi unisikilie msimamo wangu mzuri. Sijakataa visajiliwe, umeelewa? Lakini ninachokisema kikubwa, hivi vyama 19 ambavyo tayari vina operate, kuna vyama vingi havina sifa ya kuendelea kuwa vyama vya siasa. Umeelewa? Kwa hiyo ni kazi ya ofisi ya msajili, ndio maana yeye kazi yake kubwa ni mlezi wa vyama vya siasa. Avibane hivi vyama vilivyopo, vitimize wajibu wake, ikiwepo kushauri, kukosoa, kutaka kushika dola, hata chama chochote kinataka kushika dola. Lakini hivi leo tukiwaambia kama leo maji yametoka hapa hivi, serikali imeleta maji, labda diwani wa CCM ameleta maji, TLP au Chadema kaenda akasimama akasema aisee maji yameletwa, umeelewa? Tayari inaonekana wewe ni upande wa CCM. Hapana, siasa iko hivyo. Ndio maana nilirekodi kitu kimoja. Kwa nini vyama vya siasa vinapewa ruzuku kutoka serikalini? Ile ruzuku inayopewa ni hela ya mwananchi wa kawaida, unavyonunua vocha, unavyokatwa ile VAT, ndio inaenda kulipa chama cha siasa.
Kuna kitu naomba hapa clear kwa sababu kuna choendelea mbele.
Naomba ni clear.
Sasa clear.
Naomba ni clear. Moja na clear hiyo ya kusema sijui sitaki kuingia huko sana, lakini unapotosha kwamba sisi tulialikwa sijui tulia nini.
Sawa, na mimi sitaka kuingia clear.
Hapana, sisi ndani ya chama chetu kuna kamati ambayo inachakata maoni ili kuja na mawazo clear ya chama kuhusu masuala ya bandari. Kwa hiyo tulisema hili hatuwezi kwenda huko kwanza kwa sababu kuna kazi inafanywa ndani ya chama kuchakata, ndio maana hatukwenda. Kwa hatukwenda sio kama hatukwenda tulikataa tu from nowhere au tunaunga mkono kinachofanyika na serikali, hapana. Kuna mchakato wa ndani unafanyika. Kwa hiyo nirekebishe kidogo anaposema msajili avibane hivi vyama vingine. Mimi sioni kama kuna haja ya kuvibana kwa sababu mamlaka na power ya vyama hivi vinatoka kwa wananchi. Kwa hivi vyama vingine kama havifanyi kazi ya kisiasa kama vyama vya siasa vitakufa tu kifo cha asili, the natural death. Kuna kitu kinaitwa organization life cycle. Kwa hiyo kama hufanyi kazi yako vizuri, kama usimami vizuri, automatic utakufa. Na ndio maana vingine vinaenda kufa kwa sababu havisimami kama chama cha siasa. Sisi ACT tuko imara sana kwa sababu tuna vigezo vyote vya kuwa chama cha siasa imara.
Nitarejea kwako. Emmanuel, kwanza ngoja kwanza make mnanisaulisha mpaka sisomi maoni. Ukurasa wa Facebook unamwona Master Kiki anasema ni muhimu mnyukano wa fikra, ni muhimu sana ili kuleta maendeleo na mabadiliko yenye tija. Kwa nini tusiwe na vyama vingi? Kwenu studio. Machera Teja anasema hakuna tija yoyote kuwa na vyama vingi nchini wakati hata vilivyopo vingine havijulikani na vingine havina malengo yoyote ya kuitoa CCM madarakani tofauti na kufukuzia ruzuku. Abrahamani Mziwanda anasema kuna tija kubwa kuwa na vyama vingi ila hakuna tija kuendelea kubaki na CCM wakiongoza Tanzania. Hiyo ni maoni yake, sio sisi. Mohudi Hussein, hata wafanyeje hawataona uso wangu kwenye mikutano ya kupiga kura, never. Sam Jackson, hakuna haja, vyama vilivyopo vinasikilizana na kuna kuwepo na jibu la pamoja kujenga Tanzania inatosha. Ila vilivyopo kama visikizane, wingi wa vyama sio suluhisho la kero za wananchi. Hatuhitaji wingi wa vyama, tuwe na chama hata kimoja. Tuwe na mawazo mengi na dhamira ya kuipeka taifa mbele. Bwana, maoni ni mengi sana kwenye ukurasa wetu. Huu ni ukurasa wetu wa Facebook unaitwa EATV East Africa TV. Fikiria kijana anahudhuria mkutano wa TLP, anahudhuria mkutano wa ACT, anahudhuria mkutano wa Chadema, NRA, Jazi Asilia, Chauma, anakutana na Ubwabwa kule. Kila mmoja anampa vitu vyake pa, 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 vinaingia kwenye ubongo.
Alafu anaenda kwenye karatasi la kura. Haoni vyama vingi vinawapagawisha vijana, wanachanganywa, wanashapagawa na maisha kuja kuchanganywa pia na masiasa. Na pia anahudhuria na CCM, anasikia na nyie na ilani zenu, eh?
Asante.
Hauoni yani kijana anapagawa kabisa yani. Hajui kipi ni kipi. Huyo kama anakuunga mkono vile TLP, lakini kwa mbali. Unajua yule mtu anasema nimeoa ila nimeoa kwa mbali.
Namshauri, yani namshauri kuna mambo nakubaliana naye, kuna mambo sikubaliana naye, yani iko hivyo.
ACT anakuambia ndio chama kinachokuja kwa nguvu sana na nini na nini. Uone hii inawapagawisha vijana na kujikuta wanaamua tu kuichagua CCM. Bora tuende na CCM yenye historia toka 961, miaka ya tano huko.
Unajua Chama cha Mapinduzi wakati wa uhuru, kila mtu aliyefuatilia hapa, wakati Mwalimu anafuatilia sana uhuru, aliambiwa kwenye chaguzi zetu kama wananchi wa Tanganyika watapiga kura tutawapatia uhuru. Sasa wananchi wengi hawakujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano tukaendelea kutawaliwa. Sasa Mwalimu alichokifanya kwenye ofisi zote za tano kikafunguliwa kitu kinaitwa kisomo. Watu wakawa wanafundishwa kusoma na kuandika, hata jina tu ilikuwa siku ya kupiga kura watu waende kupiga kura. Hiyo nimeisema kwa ufupi sana. Chama cha Mapinduzi kina organization nzito sana kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya chenyewe kushikilia serikali. Nondo anazungumza hoja fulani ambayo inamwathiri mpaka yeye. Structure. Hakuna chama cha upinzani kina structure ambayo inabeba maono ya muda mrefu ndani ya chama hicho. Na mimi nakuhakikishia hilo kwa sababu hata ukifuatilia chaguzi zetu zote, nenda kwenye makongamano, kwenye mikutano ya uchaguzi ya vyama vya upinzani, sikiliza sera. Kwa hiyo imefikia hatua vyama vya upinzani vingi sera zao ni kuisema CCM. Hiyo sio sera ambayo wananchi wanaitaka. Tunataka kusikia ninyi mmejipanga vipi, lakini mbali na kuwa na maono vision, mna mipango gani ya kwenda kutekeleza? Kwa hiyo vyama vingi vya siasa vina vimaono vidogo, lakini havina mipango kabisa ya kutenda. Maana mpaka sasa hivi huenda vyama vilivyopo havikidhi uwezo wa kuwa upinzani. Ndio maana mimi binafsi naunga mkono uhuru huu ambao upo, vyama visajiliwe. Huenda wako wananchi ambao wanataka kuwa wapinzani lakini hawajaona chama kinachoweza kuwa mpinzani.
Vije vingine. Kwa nini wasiwe CCM?
Hapana. Unajua Chama cha Mapinduzi kama vyama vingine duniani, hakuna chama kinaweza kuungwa mkono na watu wote.
Okay.
Kwa sababu kuna watu kama Nondo hawezi kuunga mkono CCM.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu ambao kama Nondo hawataki kuunga mkono CCM, lakini wanaona ACT nayo hamna kitu inafanya, TLP labda Chadema hawaoni, viletwe vyama vingine huenda vikatoa changamoto ya upinzani, lakini Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema mwanzoni, hata viongezeke 200 au 300, hatujaona chama ambacho kina organization structure nzuri.
Sawa. Sawa. Nondo. Sasa sikiliza. Ngoja tunarejea muda mchache ujao.
Sawa.
Usije ukampiga. Mtazamaji, tunarejea.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga, Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, tuna dakika nyingine chache za kumalizia mjadala. Mimi ni Samson Charles, tukiendeleza mjadala wa kama kuna tija kuwa na vyama vingi sana. Ulinyosha mkono pale.
Yes, nilikuwa nataka kugusia pale. Mimi nakubaliana hivi vyama maana ni 19, maana haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kabisa viundwe. Na naamini demokrasia ni uhuru wao kutengeneza vyama. Lakini naamini kwamba kuwa na vyama vingi ndani ya nchi, mimi naamini sio namna ya kuchanganya wananchi. Ila unaweza kuwa na vyama vingi lakini vikawa na vyama viwili tu ndo ambavyo vina compete, ndo vyama vikuu. Mfano kama Marekani.
Marekani kuna vyama vingi, lakini kuna Democratic na Republic ambao ni two party system.
Hata India viwili tu viwili.
Yes. Kwa hiyo tunaweza kuwa na vyama vingi, lakini hivi vyama ambavyo vitaundwa kama vyama vya siasa vitafanya kazi, vinaweza vikapatikana vyama imara kama ambavyo kilipatikana chama cha ACT mwaka 2014 mpaka leo tumekuwa ni chama cha pili cha upinzani imara. Lakini kama vitaundwa kuja kuwa mawakala wa state, mawakala wa Chama cha Mapinduzi, vitakufa vyenyewe wala havitalazimishwa kama hivi vingine ambavyo nimekutajia hapa vimekufa. Kwa hiyo unaweza kuimagine chama cha ACT ambacho kimeundwa mwaka 2014 kipo imara kistructure mpaka chini kushinda vyama vilivyoundwa mwaka 1993. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wananchi wanaangalia na ni chama ambacho kinaungwa mkono. Anasema hapa chama cha ACT hakuna. Chama cha ACT hakuna. Chama kimeundwa mwaka 2014, leo ni chama cha pili cha upinzani.
Kwa data zipi?
Kwa data zipi? Uelewi, kwa uelewi nilichokutajia hapa.
Yani chama cha pili cha upinzani kwa data zipi?
Sisi tuna uongozi wa chama.
Yani hivyo ndivyo vigezo vya kuwa chama cha pili.
Kwani uelewi nini? Mfano chama cha pili kwa upinzani, chama cha pili kwa upinzani kwa ukubwa.
Naomba niweke hiyo clear kama nani. Kwa sababu niko upinzani na mimi pia.
No.
Kwa hiyo nataka niweke clear kumsaidia.
Chama cha pili kwa upinzani kwa ukubwa. Na nasema chama cha pili kwa upinzani kwa ukubwa, na tunakuwa kwa kasi sana. Tunakuwa kwa kasi sana tunapokwenda.
Hapo kwenye kukua kwa kasi sawa, lakini data za chama cha pili kwa ukubwa tunataka background data kivipi?
Ngoja TLP.
Okay, mimi nataka niongee kitu kimoja. Nadhani vyama vingi vya siasa vya upinzani, mimi nikuwepo huko ndani, umeelewa? Tuna ile kila mtu kuona kwamba mimi nataka nikae pale mbele. Umeelewa? Kwamba kila mtu ana structure base ambayo ni kubwa sana kiwango hicho. Umeelewa? Mimi kuna hoja ambayo ilijenga nikaikubali sana vizuri kwamba tunajitahidi kukua sana. Nadhani sio hiyo hoja yake, ni hoja ya katibu mkuu wake. Alisema kwamba ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi. Kukua kwa kasi haina shida. Umeelewa? Maana yake tunakuja kujua mnakuwa kwa kasi kupitia uchaguzi. Umeelewa? Uchaguzi wa 2025 pengine utatoa taswira. Mimi chama changu sasa hivi kila mwaka mmoja kina mwenyekiti wa taifa. Na hivi ninavyoongea nawe mimi ni mgombea mwenyekiti chama changu mwenyekiti taifa. Umeelewa? Na uchaguzi utafanyika suni. Umeelewa? Kwa hiyo moja ya mipango nayoiongea sijataka kuiongea hapa hivi. Anaposema chama chake kinakuwa, mimi nauhakikishia tungekuwa na muda wa kutosha au tutafute mjadala. Umeelewa? ACT kwa muda iliyokuwa imepewa hadi sasa hivi walivyo kitu progress walikuwa wamefanya ni kitu kidogo sana. Chama cha siasa kitimize wajibu wake. Kwa hiyo mimi nimewambia tupeni muda, wiki hii tunaweza tukafanya uchaguzi wa mwenyekiti taifa. Nikishinda hiyo nafasi ACT mkija kusema hicho chama kuu cha upinzani, basi tutaongea kwa data. Lakini nataka kuwathibitishia.
Naomba ame ni intervene, nilikuwa sija.
Naomba niongee kitu kimoja. Chama cha ACT maamuzi yake yote yanafanywa kwa namna ambavyo Zitto ameamua.
Sasa mbona kama nyinyi mnagombana tena?
Hatugombani, tunaongeana kwa sababu yeye amesema ni mkubwa kuzidi sisi, lakini mimi
Yaani sio kugombana kibinadamu.
Kaka Samson, naomba nimjibu.
tugombani.
Tafadhali naomba nimjibu.
Yani kuna mtu
Umeelewa?
Naomba nikijibu.
hapa amepoka madaraka bila data.
Yaani maamuzi yao, msajili juzi aliongea kitu ambacho alikuwa kwenye mkutano wa demokrasia, ulimsikia Arusha. Alisema vyama vingi ni mfukoni. Ikiwepo chama changu naweza kuthibitisha. Huko nyuma tulikuwa tuna hicho kitu.
Hebu Nondo.
Naomba nijibu na msini intervene.
Kwa hiyo
Nilikuwa nataka kujibu swali lako. Unasema sisi ndio chama kinachokuwa kwa kasi moja cha upinzani kinachokuwa kwa kasi, au chama kinachokuwa kwa kasi East Africa.
Mmezidi Chadema.
Kwa kuwa kwa kasi tumezidi. Kwa sababu tumezidi, mfano tunavyokuwa kwa kasi ndio tunachokuwa kwa kasi.
Mmezidi Chadema.
Mfano leo hii ninapozungumza na wewe, katibu mkuu wetu Ado Shaibu yuko anatengeneza huko, anasimamia uchaguzi huko chini kutoka ngazi ya tawi,
Shaibu anamzidi Mnyika.
party structure huko sitaki kucompare, lakini anafanya kazi huko chini. Party structure, uongozi unatengenezwa, organization structure, mobilization inafanyika, mobilization work, organization work inafanyika kwa kiasi kikubwa. Hakuna chama chochote kinachofanya hiyo kazi kwa sasa. Lakini jambo la pili, anazungumza kwa ushahidi gani? Nimemwambia party structure, haamini. Unataka ushahidi gani? Haya, subiri nakuja.
Kwa sababu party structure hiyo tayari wengine wanayo.
kila mtu anacho chama.
Naomba nijibu brother.
Kila chama kina hicho.
Sisi ukiangalia mbali na uchaguzi uliovurugwa, lakini ukienda kwa huo ushahidi unaotaka wewe, sisi ndio chama ambacho tuna wabunge wengi kwa ushahidi ambao unaotaka wewe.
Okay, sasa
Kwa hiyo nakuja pia kwa namba ya wanachama pia, lakini pia hata structure ya chama, namna tunavyofanya maamuzi yetu, na nampinga anayosema kwamba chama chetu kinafanya maamuzi kwa kutegemea kiongozi.
Wabunge Zanzibar.
Hiyo hakuna ndani ya chama chetu. Unaona hii ni maoni ya ACT Wazalendo kwa kikosi kazi.
sawa.
Vyama vingine vilienda kiongozi mmoja mmoja.
Okay, Nondo, muda
Chama chetu tulipeleka kamati kuu, maamuzi yakafanywa kamati kuu. Sisi ndio chama ambacho maamuzi yetu yanafanywa na vikao, sio maamuzi ya mtu mmoja mmoja.
sawa. Sasa bana
Nyewe maamuzi yenu ni akiamua wale mwenyekiti inafanyika hivi.
Nondo, sasa inabidi tu nikimbizane na muda kwa sababu mimi siwezi nikashindana na mimi nakufahamu.
Ndio.
Tunamaliza, kabla hujamaliza na chama tawala inabidi atamatishe kwa sababu ndio mlezi wa vyama vyote Tanzania.
Sawa, sawa, ina shida.
Sekunde 30.
Sekunde 30, nashukuru sana. Vyama vya siasa tufanye kazi zetu kama inavyotakiwa, tufanye kazi zetu.
Sawa.
Lakini kitu kikubwa ni vibaya kujikompea, kwa sababu kama anasema structure, hajui sisi huko on the base tunafanya kitu gani, kwa sababu chama cha siasa kinapima kutokana na takwimu za uchaguzi, sio kwamba kinafanyaje kazi.
Poa. Sasa mimi sitaki ya kujibu kwa sababu Nondo unamfahamu.
Sawa sawa, asante sana, nashukuru.
Lakini kuna jambo la kumalizia kaka Samson, kimoja kimoja, sekunde mbili. Ili vyama hivi viweze kufanya kazi imara, lazima kuwe na demokrasia, mazingira wezesha kidemokrasia ili vyama hivi viweze kufanya kazi kabisa.
Nifanye mambo.
Hilo jambo la msingi.
Mlezi wa vyama bwana ni watu wako bana.
Kabisa kabisa.
Hebu zungumza nao kwa kifupi sana na vyama vingine vijavyo. Kwa kifupi tunamaliza.
Kwa kifupi sawa. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kinafurahishwa sana kuona vyama vya upinzani ambavyo vina mlengo positive. Nasema hivyo kwa sababu kumekuwa na tabia ya vyama vya siasa kuwa hivi leo halafu kesho hivi. Na hata wako viongozi kwenye vyama vya kisiasa, sipendi kutolea mfano hapa, wamesema hivi kwenye nyakati fulani, kwenye nyakati nyingine wakasema hivi. Lakini hata kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maono yao makubwa ni uwekezaji. Lakini inapotokea masuala ya uwekezaji yako ambayo wanapinga bila kutoa solution.
Ulitaka useme kama bandari ndo manake?
Kwa mfano. Yes. Sasa badala yake vyama vile vinaenda na trend. Ikitokea trend fulani kwenye mitandao, tena sio kistaarabu kwa kutumia hata uwekezaji huo, lakini na mambo mengine, Uzanzibari, Utanganyika, kuwagawa Watanganyika, kuwagawa Wazanzibari, wakati sisi hatuna Tanganyika na Zanzibar, tuna Tanzania. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema vyama vya upinzani vinahitaji nguvu kubwa kujenga structure zao kwanza, halafu ndivyo vije kushindana na Chama cha Mapinduzi.
Asante. Asante. Mtazamaji, huyo anaitwa Emmanuel Pascal Nkuba, ni mwenyekiti wa UVCCM.
Hawa kaka Samson wanatumia fedha za state kujiendesha kama chama.
Hata nyie mnapewa ruzuku.
Ngoja, tulieni kwanza. Tutapigana baadaye. Tukipigana saizi tutafungiwa, sawa? Anaitwa Emmanuel mwenyekiti Nkuba UVCCM UDSM. Huyu ndugu yangu anaitwa Abdul Nondo, ambaye Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana kutoka chama cha ACT. Lakini nilikuwa vile vile na engineer Ivan Maganza, huyu ni mwenyekiti wa vijana taifa TLP. Tutaomba mkutano wenu tena tutaurusha hapa mkiweza, kama utagombea sawa.
Okay, tashukuru sana. Okay, na shida, gombea mwenyekiti.
Jamani, hatuna ziada mpaka kwenye mjadala huu, labda haujaisha, lakini tumeishia hapa kwa leo. Mimi ni Samson Charles. Tunakutana tena siku nyingine. Mechi ikiisha tutabadilishana jezi. Tunaweza kubadilishana ila hamna shida.
Haina shida, haina shida. Ndugu yangu.
Mtazamaji, tutakutana tena katika mjadala mwingine. Ubaki salama, sema na iwe hivyo.